Meneja. Ah. Habari ya saizi?
Safi, hali vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mambo?
Ah, salama da, bora nilivyokuona kusema kweli. Nilikuwa na shida, nikaa sitaki kuja ofisini mambo yasiwe mengi ili nikueleze nini nataka.
Yeah. Ah, okay. Nikusikilize.
Mimi nilikuwa na shida na mkopo. Lakini mkopo huo nilikuwa nahitaji wa binafsi, yani wa kwangu mimi peke yangu. Sitaki wa vikundi. Maana yake wa vikundi una matatizo sana. Wengine hawaleti marejesho, kila mtu anavyochukua hela kuna namna ambavyo anaenda kuitumia. Sisi tuna shida, tuna matatizo na familia zetu, lakini tunajua uhakika ni tutarudisha. Kutokana na ule usumbufu wa kule wa vikundi, nimeshawahi kuchukua kule, sitaki tena. Watu wengine hawaleti kwa wakati, wengine mwalimu anajuana nao. Kwa zile kadhia kadhia zile zimenichosha. Nikasema niongee na wewe, nini nifanye ili mradi nipate mkopo wa peke yangu, niwe narejesha marejesho mwenyewe.
Ah, sasa unajua taratibu za mkopo zenyewe, kwanza kiuhalisia, kikawaida haturuhusiwi wala hairuhusiwi kumpa mkopo mtu mmoja mmoja, kwa sababu zamani ilikuwa inafanyika hivyo, mtu anakuja na mdhamini wake anapata mkopo, ila athari zilizotokea huko ikawa kuanzia mabenki na taasisi zote zinazohusika na masuala mazima ya ukopeshaji kusitisha zoezi hilo, na ndio maana ikawekwa thamani ya kikundi cha watu kuanzia watano, 10, 20, 15, kadri ya watu hao wanavyowezekana. Isipokuwa tu unajua sisi binadamu jinsi tulivyoumbwa, tuna utu, tuna kitu, na namna ambavyo wewe unaonekana ulivyo, unaweza ukaingia kwenye mkopo wenye faida, lakini faida kubwa ikawa mwenye faida ni wewe.
Ni kweli.
Inategemea sasa aina ya mfumo unaotumia kuomba huo mkopo, namna unavyotaka upate huo mkopo na namna gani unataka urudishe huo mkopo. Ingawaje inawezekana kama utakuwa mtu ambaye si mwenye vikwazo vikwazo, sio mbimbilikaji wa roho, sio mtekesaye, basi inawezekana ukapata mkopo ambao hautokuwa na riba.
Mm. Mm.
Inawezekana ukapata mkopo ambao hata kurudisha namna ya marejesho yenyewe yakawa si sehemu ya kukuumiza au yasiwepo kabisa. Sasa hii inategemea tu na wewe namna gani unaonyesha mwanamke jasiri, mkokamavu, shupavu, lakini mwenye roho ya haiba ya utu utu. Ndio maana nikasema haya unaoyasema ugumu wake ama urahisi wake upo namna vile utakavyoweza kutofautisha au kuaanisha, hapa huu ni utu, hichi ni kitu.
Kiukweli hata nilipokuwa nachukua huko mkopo na wenzangu, mimi ndo mtu pekee ambaye napeleka kwa wakati. Sio kama umenielewa.
Ah, sasa sisi hapa hatufati mambo ya alikuwa sijui anapeleka wapi au kwa wakati gani. Hapa sisi
Yaani siwezi kuchelewesha na shida hiyo ninayo, kwa sababu mimi kuna watu wananitegemea. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu vya ajabu wakati ile hela ni muhimu kwangu mimi. Ndio maana nikakufuata wewe direct.
ninavyokwambia mimi ni hivi, mimi nina uwezo wa kukupa mkopo unaotokana na mimi,
Ndio maana mimi nikakufuata, najua wewe unaweza ukanisaidia mpaka nikapata huo mkopo, maana wewe ndo kila kitu pale.
lakini ili niweze kukusaidia sasa, sijui mimi niongee kwa lugha gani, lazima na wewe uwe mwenye utashi ambao na wewe pia unaweza ukasaidia. Kwa hiyo misaada huwa inaendana kwa kusaidiana. Ndio maana nikakwambia nina uwezo wa kukuweka kwenye daraja la kuwa na mkopo ambao hauna riba na hata kurejesha huo mkopo pia marejesho yasiwezekane wewe kurudisha, ukaendelea na shughuli zako. Malengo kubwa wewe kufanya biashara, ulidhamiria kukopa shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa nataka milioni 5 tu.
Haya, sasa mimi nina uwezo wa kupambana kwa sababu hiyo milioni 5 kibiashara, hata kiserikali, maanake mtu anapotaka kufungua godauni lake ukipewa kile kibali unapewa miaka 2 ya namna gani unaendesha biashara yako ili uone, umenielewa? Baada ya hapo watu sasa ndo watajua huyu anastahili kulipa kodi na nini kwa kiwango gani. Mimi ninao uwezo wa kukupa milioni 5.5, maana yake ile milioni 5 inakuwa ndio wewe ulioitaka, Hii nusu iwe yenye kufidia sasa, kama kuna la kufuata nauli, kama labda ukienda usikae pale golini ndo unafanya biashara yako ukae na njaa, yani upate chakula. Simu sijui eti sio kwa sababu unauza vitenge, unauza vijola, unauza madera, basi ndo simu hata kuweka vocha uweke. Maana yake ile 500,000 itakuwa ina balance kwenye zile njia ndogo ndogo zinazojitokeza. Haya yote nitayafanya kwa sababu ya muonekano wako, ni mwanamke mzuri, lakini pia ndoto na malengo zako zinanisisimua sana. Ninalo kila sababu la kukusaidia, ila ili nikusaidie kwa sababu moja, mbili, tatu ulizokuwa nazo.
Asante, nashukuru.
Yaani lazima uelewe na hili ninalolisema mimi, uzito huo, uzito huo ndio unakuweka kwenye kundi la watu wasiokuwa nacho.
Sijakuelewa vizuri.
Okay, wewe unakaa wapi?
Mimi sinakaa hapo mtaani.
Bado uko pale.
Niko pale pale.
Nichukue namba zako za simu, uniruhusu wewe kwa muda gani mimi nikutafute kama hutojali. Lakini katika kukutafuta kwangu mimi, wala siruhusu tena malumbano, mabishano wala kelele. Uwe mwenye kusikiliza nimekuitia nini na kuambia nini, tunafanya nini. Baada ya hapo wewe unakuwa ni mtu uliyepata mkopo rahisi kuliko mikopo yote duniani.
Sasa hapa si ndio unaniona? Si ndio kuniambia hapa hapa mpaka kwenye simu?
Sasa.
Mimi shida yangu ya haraka nijue nafuatilia kwa muda gani ili niweze kupata. Ukiniambia tena nikuachie namba uniambie sijui nini sijui nini cha kufanya ambacho natakiwa nilete, inabidi uniambie hapa hapa.
Okay. Mimi nadhani nilikwambia, labda tu haukunielewa. Nimekwambia kwa thamani ya umbo na uzuri wako. Sijisikii kukwambia ulete 5,000, sijisikii kukwambia ulete 200,000, ulete nini. Wewe unatosha kuwa dhamana ya mkopo unaotaka. Na sio tu dhamana, kupata mkopo wenye faida 5,500,000 na 500,000 juu nitakuwekea. Lakini ni jambo moja tu. Wewe pia ni mwanamke mzuri, mimi ni mwanaume lijali. Maana yangu tuliunganishe ili liwe kwenda kuwa ni tukio litakao lindima katika moyo wangu, lakini pia na kufanya nafasi ya wewe kupata sabaha ya maisha yako.
We baba, mbona una haya wewe? Eh? Nimekusimamisha kwa heshima zote, eh? Ninavyokuheshimu, ujisikia hata aibu kwa sababu ya shida ndio unataka kumfanyia mtoto wa mwanamume mwenzio hivyo? Mimi si kama mwanao.
Sasa tena
Sijaja hapa kujitokozesha, nimekuja ili niweze kupata mkopo. Wewe tena unaniambia mambo mengine. Kweli wewe unajisikia unavyoongea?
sasa mkopo wa namna unaotaka huo haupo. Alafu wewe hata kama mimi unasema mimi kama wewe mwanangu, sijui unanielewa. Kwenye hili tunalozungumzia halina kizazi kisichokuwa na upawa. Mimi nimekwambia ukiona inafaa njoo, ukiona haifai basi wewe nenda popote. Lakini hili nilokuambia mimi ni suluhisho kubwa. Nitakupa mkopo usiokuwa na riba, usiokuwa na malipo, lakini pia nitakupa na ziada ya maendelezo ya maisha yako. Nimekwambia mimi hakuna sehemu yoyote mtu unayekopeshwa peke yako. Hiyo kwa hiyo ni ridhaa yako. Ukiona inafaa utakuja, ukiona haifai.